5 kachangia Kapombe, kafunga magoli matatu, katoa pasi tatu za magoli. Magoli ya kutosha kachangia. Njoo kwa upande wa Shabalala upande wa kushoto. Kachangia magoli matano, kafunga goli moja, kachangia magoli manne assist. Kitu ambacho kwa upande wa Yanga huoni ni eneo ambalo wanahitaji nalo kwenda kuboresha. Ndio maana nikasema kama akaenda kule ataenda kuongeza kitu. Shabalala ana uzoefu katika ligi, alishakuwa mchezaji bora wa msimu. Ni nadra kuona mchezaji bora wa msimu anakuwa beki. Miaka 2010 na ngapi, 10, alishakuwa beki wa bora wa msimu mzima. Wachezaji wengi ambao kawafundisha katika mikono yake. Ikina Pacome Zouzoua wake na Yao Kouassi amepita pale. Yeye anavyofundisha Julian Cheve, kocha wa ASEC Mimosas, kwa aina ya Yanga jinsi ilivyo, aina ya vipaji vyake, naona anaweza kaenda kufiti pale. Kwa hiyo ni kama iliwaathiri kwa namna moja au nyingine. Ndio maana Yanga alikosa ubingwa katika mchezo ule. Maanake kuna kipindi mechi inakuwa ngumu kabisa. Ikishakuwa ngumu, mwalimu ashafanya mbinu zake zote, inabaki swala la mchezaji mmoja mmoja kwenda kuiamua mechi aibebe mabegani. Mpya wa mashindano, cha kwanza wasajili nyota ambao wana backup nzuri katika baadhi ya maeneo.
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tukiwa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Mambo yamekuwa ni mengi, tetesi zimekuwa ni nyingi, zimekuwa zikizungumzwa kila siku kukicha mpaka pale dirisha kubwa litakapofunguliwa na timu mbalimbali zikiwa zinaendelea kufanya sajili. Pembeni yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Mohamed Simbauranga akitokea Azam Media. Blaza Mudi, mzima?
Mzima sijui za majukumu
Safi kabisa. Maisha yanakwenda.
yanakwenda, namshukuru Mungu na tupo tunapambana.
Hatimaye msimu umalizika ligi kuu Tanzania bara, bingwa ameondoka, lakini hivi sasa ni swala zima la tetesi za usajili zimekuwa zikichukua sura mpya kila siku kukicha. Wachezaji waliokuwa bora wanahusishwa na vilabu vikubwa, lakini pia walimu mbalimbali wanahusishwa na Young Africans baada ya msimu kumalizika, mwalimu wa Young Africans kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Rulani Mokwena pamoja na kocha wa ASEC Mimosas, majina yao yamekuwa yakitajwa kwa kasi sana siku za hivi karibuni baada ya mwalimu wa Young Africans kuondoka. Endapo Young Africans ikienda kuchukua mwalimu, iende kuchukua na mwalimu wa namna gani, na unaona jina lipi likienda kubakia ndani ya mabingwa hawa?
Kama ulivyosema, walimu wengi wanahusishwa mara baada ya kuondoka kwa Hamdi Miloud, na kama unavyojua Yanga msimu uliopita walipita walimu wengi, ilifundisha na walimu wanne. Ni kitu nadra sana kutokea kwa Yanga, leo inatokea walimu wanne katika msimu mmoja, lakini walichukua ubingwa. Akianza Gamondi mechi 10 zile, akaja Said Ramovic michezo 6 ile, akaja Hamdi Hamid Molin mechi moja ile, akamalizia mechi 13 Hamdi Miloud akaenda kufunga dimba na wakachukua ubingwa. Lakini safarini kama Yanga wanajipanga kuwa na kocha ambaye atakuwa na atakaa muda mrefu. Umetaja majina hapo ambao wanahusishwa, Rulani Mokwena, lakini na kocha wa ASEC Mimosas Julian Cheve. Lakini nafasi naona kubwa na wanayanga wengi wanatamani kumuona akipata nafasi ile kocha wa ASEC Mimosas Julian Cheve. Ni kocha ambaye ukiangalia inawezekana project ya Yanga ikaenda kufanya kazi chini ya kocha huyo ASEC Mimosas, kutokana na jinsi ambavyo ni kocha ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kung'amua vipaji, mbinu, lakini na kuweza kukaa katika mazingira yote ambayo wanakaa. Kwa mfano ASEC Mimosas, yule kocha ukiangalia wasifu wake aliingia mwaka 2019. 2019 mpaka muda huu mwaka 2025. Maana yake misimu karibia 6 au miaka 6 amekaa pale, na walipita wachezaji wengi ambao kawafundisha katika mikono yake. Ikina Pacome Zouzoua wake na Yao Kouassi walipita pale, walipita pale. Na ukiangalia ASEC kila mwaka ama kila msimu nyota wengi ambao wanaondoka, alafu anakuja na wapya, lakini bado mwalimu ameonyesha ubora wake wa kuwatengeneza wachezaji na kuwa na timu nzuri. Yaani kwamba aishi kwamba ni timu ambayo katika michuano ya Afrika itafika hatua ya robo makundi, lakini timu inakuwa na anza moja kila siku. Kwa maana yake inakuwa na uzo wachezaji. Kwa mfano Karim Konate aliuzwa nje, Sankara Karamoko aliuzwa nje, lakini bado mwalimu Amekuwa na ule ubora ule, kwamba hata ukimletea wachezaji wapya ana uwezo wa kuwajenga akawatengeneza na timu ikawa bora. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa the way anavyofundisha Julien Chevalier, kocha wa ASEC Mimosas, kwa aina ya Yanga jinsi ilivyo, aina ya vipaji vyake, naona anaweza kaenda kufiti pale kuliko Rulani Mokwena. Maanake pale kwanza ataenda kocha wa ASEC kukutana na nyota ambao alishawafundisha alivyokuwa ASEC, akina Yao Kouassi, akina Pacome, na inaweza kuwa rahisi kwa upande wake kuweza kufanya vizuri katika michuano ya Afrika ambao ndio hasa hitaji la Yanga, ambao kwa misimu hii mitatu minne wamekuwa wafiki hatua za mbali katika hii michuano ya CAF.
Young Africans wazingatie nini haswa katika dirisha hili kubwa la usajili? Ukiangalia katika msimu uliopita tunaweza kusema wamefanikiwa nyumbani, lakini katika upande wa kimataifa Young Africans mapema kabisa waliweza kurejea. Msimu unaofuata wanaenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Waingiaje ingiaje?
Nafikiri kubwa ni wazingatie maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kwa upande wao na imekuwa inawaathiri kila msimu. Ukiangalia ule msimu ambao alifika katika hatua ya fainali, kuna baadhi ya namba ni kama kulikuwa na ufinyu wa kikosi, yani upana wa nyota ambao wanakaribiana karibiana uwezo. Nikukumbusha katika msimu ambao Yanga alifika fainali enzi ya Nabi, mechi mbili za fainali alikosekana Khalid Aucho kutokana na adhabu ya kadi. Sasa mbadala wake walicheza nyota wengi katikati pale kina Shwaboy na wengineo, lakini daraja la wale Halidi na wao wengine alikaribiana karibiana ni mbali sana. Kwa hiyo ni kama iliwaathiri kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana Yanga alikosa ubingwa katika mchezo ule, manake alikosekana mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Msimu uliofuatia walishiriki michuano ya ligi mabingwa, walifika hatua ya robo finali. Katika robo finali waliondoshwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Katika ule msimu vile vile walikosa baadhi ya nyota ambao walikosa mibadala. Aliumia kama nakumbuka, akina Khalid Aucho alikuwa CCM ya kikosi, Pacome Zouzoua Yao Kouassi. Umeelewa? Ikaenda kuathiri. Tukaona akina Mkude wakaanza katika kile timu, Joseph Gedo alicheza, kwa timu ikaishia pale. Pengine angekuwa na nyota ambao uwezo wao unakaribiana karibiana, wangefika mbali zaidi. Msimu huu vile vile uliona kuna muda ni kama alikosekana mtu ambaye angeweza kuiamua mechi katika mabega yake. Katika timu yote kuna kipindi mechi inakuwa ngumu kabisa. Ikishakuwa ngumu, mwalimu ashafanya mbinu zake zote, inabaki swala la mchezaji mmoja mmoja kwenda kuiamua mechi aibebe mabegani. Walikosa hicho kitu Yanga katika mechi ya mwisho muhimu, maana ni mechi ambayo Yanga alihitaji goli moja tu kwa bila aingie robo finali, ikashindikana katika ule mchezo. Ndio maana kuna kipindi ama kuna story moja ambayo kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa kipindi hicho 98 ile mwaka 2000 wanachukua ubingwa wa dunia na michuano ya Euro, walikuwa wakikosa matokeo ama mechi ikawa ngumu, nahodha wa timu enzi hizo akiwa Didier Deschamps anaambia na kocha, jamani, mkipata mpira mpeni Zidane, ataamua kama atuzamishe ama atubebe. Kwa hiyo kuna vitu vilikosekana kama hivyo. Kwa nafikiri kwa Yanga kuelekea msimu mpya wa mashindano, cha kwanza wasajili nyota ambao wana backup nzuri katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano mpaka sasa hivi ukizungumzia Khalid Aucho namba 6 pale, akipata majeraha ama akiwa na kadi, unaona kuna shida katika upande wa namba 6. Inabidi mwalimu aumize kichwa sana, aingie na plani nyingi, awajaze viungo wengi katikati pale, itamsumbua. Sababu ligi kuu ni tofauti na michuano ya ligi ya mabingwa. Kuna baadhi ya maeneo pembeni kina Pacome, kina Max wakipata majeraha kutakuwa na shida vile vile. Kwa nafikiri wasajili kikosi kipana ambacho kitakuwa na nyota ambao wanakaribiana karibiana uwezo, inaweza kuwasaidia. Maana timu ya Yanga ni nzuri. Kwa hiyo ni kuongeza maingizo machache ambayo kwenda kuboresha baadhi ya maeneo ili timu ifanye vizuri katika michuano ya kimataifa. Maana katika ligi ya ndani Yanga imeonekana kuwa bora. Changamoto katika upande wa michuano ya CAF ni jinsi gani kwamba ataweza kuvuka kigingi kile cha kutoka makundi kwenda katika hatua ya robo finali na kufika hatua ya mbali zaidi mpaka hatua ya nusu huko.
Celestine Ecua ni miongoni mwa mchezaji hivi sasa anahusishwa kweli kweli na Young Africans, wengine na kufika mbali kabisa na kusema tayari washamalizana na Young Africans kwa mkataba wa miaka 2. Endapo Young Africans wakifanikiwa kupata usajili huu, unaona Young Africans itakuwa imelamba dume na ni aina gani ya mchezaji licha ya kuwa na namba nzuri?
Huyu ni mshambuliaji ambaye ukiangalia amekuwa na uwezo mkubwa sana kufanya link up baina yake na viungo wa eneo la juu pale. Kuna muda unaweza kumuona na vitu vingi katika wakati mmoja.
Ni target man ambaye anaweza akasimama eneo la juu pale akafunga. The way anavyocheza Jonathan Sowah anaweza kumtems kama yeye alivyo uyekuwa katika eneo la ushambuliaji pale juu, na ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga wanapaswa kuongeza ubora katika eneo la ushambuliaji. Msimu uliopita Yanga top scorer alikuwa ni kiungo, alifunga magoli 21 Stephane Aziz Ki. Msimu ukiangalia wamejipambana kina Dube na Clement Mzize wakaishia magoli 14, mwingine 13, lakini top scorer msimu tena amekuwa ni kiungo ambaye ni Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nafikiri kwa aina ya mashindano ambayo wanacheza wanahitaji mshambuliaji ambaye atasimama katika eneo la juu pale, ambaye mara nyingi anasimama Dube. Dube ukiangalia amekuwa na uwezo wa kutembea maeneo mengi uwanjani, kushuka chini, kwenda pembeni, kushoto, lakini anakosekana mtu ambaye atakaa eneo la juu pale kwenda kumdisturb safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kama ukiwa na Dube ambaye amekuwa na sifa tofauti ya kutembea maeneo mengi ya uwanja, kwenda kushuka chini, ukawa na Mzize kama kibaki lakini ambaye ana uwezo kutokea pembeni kama namba 7, 11, lakini ukiwa na target man wa kustiki eneo la mbele kule, maana utakuwa na aina ya washambuliaji watatu ambao wana sifa tofauti na mwalimu kamsaidia. Ndio maana unaweza ukaona kwa upande wa Ecua yule ni mtu mkatili katika eneo la mwisho, nafasi mbili tatu na kuadhibu. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo kwa upande wa Yanga wakiboresha itakuwa bora kwenye kufunga magoli mengi. Maanake ili uweze kupata ushindi lazima ufunge magoli mengi ya kutosha ili uweze kusogea na kupata alama tatu, na ni kitu ambacho kitasaidia. Maanake target kubwa Yanga wanalenga katika michuano ya kimataifa wafanye vizuri, na ndio maana unaweza kaona sajili ambazo wanataka kuzifanya ni kuangalia mustakabali wao kufika mbali katika hii michuano ya Afrika, kwa atawasaidia.
Atawasaidia. Miongoni mwa jina kwa hivi sasa ambalo linatajwa la mchezaji mzawa wa nyumbani ni pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba, anahusishwa kwenda kujiunga na Young Africans. Endapo ikitokea Young Africans wamemsajili Mohamed Hussein Tshabalala, unaiona kwanza nafasi ya Mohamed Hussein ndani ya kikosi cha Young Africans, na je, itakuwa ni pigo kwa wekundu wa Msimbazi Simba ama Young Africans watakuwa wamechanga vizuri karata zao?
Endapo itatokea itakuwa bora kwa upande wa Yanga kwenye kuboresha. Unajua Yanga katika hii misimu mitatu eneo ambalo lina wakati mgumu ni upande wa kushoto. Hata msimu ukiangalia ni watu ambao kwa tabia kuingia ndani. Wanatokea pembeni na cut in kuingia ndani kwenda kulisaka ama kulivamia box la timu pinzani. Kwa hiyo kazi kubwa ya fullback wanakuwa na overlap kwenda katika eneo la juu kwenda kutengeneza mashambulizi na kufunga magoli mengi. Sasa angalia namba za hao top wa Yanga kidogo zinakuwa na shida katika upande wa kusaidia mashambulizi. Nenda kwa upande wa Azam FC, upande pembeni Lusajo Mwaikenda ana magoli 7 kufunga, ana assist 4, kachangia magoli 10. Si ndio vile vile. Kuja kwa upande wa Simba pembeni kule. Kuja kwa upande wa Kapombe kachangia penalti 5. Unajua Simba msimu huu kapata penalti karibia 12. 5 kachangia Kapombe, kafunga magoli 3, katoa pasi 3 za magoli. Magoli ya kutosha kachangia. Njoo kwa upande wa Tshabalala upande wa kushoto. Kachangia magoli 5, kafunga goli 1, kachangia magoli 4 assist. Kitu ambacho kwa upande wa Yanga huoni hapa pembeni. Ndio maana hata kama ukisema utaje kikosi bora cha msimu, huwezi kuwataja mabeki wa pembeni wa Yanga wakaingia kwenye mabeki bora wa msimu, kikosi bora cha msimu. Ila ataingia mabeki wa kati. Dickson Job na Ibrahim Bacca ambao wamefanya vizuri. Pembeni kule inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine wamefanya bora zaidi ya wao. Kidogo alivyoingia Mwenda ndio kidogo kaenda kufanya kitu cha utofauti. Sasa upande wa kushoto kuna Nickson Kibabage, lakini kuna Shadrack Boka. Boka amekuwa ni ana majeraha ya mara kwa mara. Kwa amekuwa atoe msaada akiwa katika timu yake. Na ni kitu ambacho imekuwa hivyo toka alivyokuwa timu yake ya Lupopo huko. Ndio maana kuna muda Lupopo alimsajili Valentin Nouma. Unajua Noma alikuwa timu moja na Shadrack Boka Lupopo. Hii kutokana na majeraha mara kwa mara kwa na backup. Hata msimu Yanga kuna muda walimkosa Boka mechi nyingi kutokana na majeraha. Kwa hiyo nafasi kubwa kanapewa Nickson Kibabage ambaye naye ukoona akashindwa kwenda kutoa changamoto kwa upande wa Shadrack Boka. Kwa hiyo kwa umepea upande ule. Kuna kipindi mpaka ilimlazimu mwalimu amtoe Kibwana Shomari ama Mwenda aende upande wa kushoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanahitaji nalo kwenda kuboresha. Ndio maana nikasema kama akaenda kule ataenda kuongeza kitu. Tshabalala na uzoefu katika ligi, alishakuwa mchezaji bora wa msimu. Ni nadra kuona mchezaji bora wa msimu anakuwa beki. Miaka 2010 na ngapi alishakuwa beki wa bora wa msimu mzima. Yeye alishakuwa Bangala alishakuwa mchezaji bora wa msimu. So beki mchezaji bora wa msimu. Mchezaji bora wa msimu. Ni ngumu kuona katika eneo la beki likatoa mchezaji bora wa msimu. Alisha kufanya hivyo Tshabalala, alisha kufanya hivyo Yannick Bangala, Juma Abduli miaka ya nyuma alisha kufanya hivyo. Kwa hiyo Ni beki ambaye ataenda kuwasaidia Yanga kwenye kusaidia mashambulizi na ni mzoefu katika michuano ya kimataifa, maana yake ndio nahodha wa Simba katika misimu 6 hii ambayo Simba anafika robo finali na mpaka finali kombe la shirikisho. Mchango mkubwa ameutoa Shabalala, na hitaji kubwa la Yanga ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa nafikiri kwake itakuwa bora kwa upande wa Yanga na watakuwa wamelamba dume kama wakimpata Shabalala.